Ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Mimi ninafahamika kama Eagle Ezra. Kila ambacho ninawaomba, ikiwa mnanipata kwa mara ya kwanza, wageni karibu. Hapa ndipo tunapeana habari za kikweli. Mkishaketi wageni, ninawaomba muweze kupiga subscription, mubonyeze kengele, alafu unaweza ukashare content hii kuelekea kwa kikundi kimoja, viwili, vitatu, ili watu wapate updates hizi. Watanzania wameamua kufanya mambo mpaka rais ameogopa, ambaye ni Samia Suluhu. Niwakumbushe, baada ya uchaguzi kukataliwa ambao uliweza kufanyika siku ya Jumatano tarehe 29 Oktoba mwaka 2025, na baada ya maandamano kuzuka kuanzia siku ya Jumatano, Samia alitorokea Kenya kujificha pale. Hata Jakaya Kikwete yuko Kenya sasa hivi tunavyozungumza, yuko kwenye mkutano na Uhuru Kenyatta kujaribu kutatua maandamano ya Tanzania. Sasa Mama Samia Suluhu akiwa nchini Kenya akapewa taarifa kwamba Hussein Mwinyi ameshinda kiti cha uraisi upande wa Zanzibari na amekwisha kabidhiwa cheti, certificate ya kushinda. Samia akapiga hesabu mbili tatu, akajua kwamba sasa yeye naye atatangazwa kwamba ndiye mshindi, kwa sababu aliwapiga marufuku wagombea kutoka upinzani. Sasa yeye ndiye alikuwa anajulikana kwa yale makaratasi ya kupiga kura. Akaamua kutoka Kenya akaelekea Tanzania. Hizo ni taarifa ambazo nimepewa. Akaelekea Tanzania akiwa anasubiria tume ya Tanzania ya uchaguzi kumtangaza kwamba yeye ndio mshindi. Lakini hii leo wananchi waliamkia wakachoma kituo cha makusanyo ya kuhesabia kura upande wa Kisesa Mwanza. Wananchi wamechoma upande wa Kisesa. Alafu baada ya kuchoma hicho kituo, sasa tume ya uchaguzi Tanzania imechelewa kutangaza matokeo, na wananchi wanasubiria ile tume itangaze hivi kwamba Samia ndiye ameshinda kura, watoke barabarani wote, waanze maandamano makubwa sasa ambayo hayajawahi onekana duniani, kwa sababu wanasema kwamba haya maandamano ambayo yanaendelea ni kionjo. Wakimtangaza Samia kwamba yeye ndiye ameshinda, watatoka wote sasa, maandamano ambayo hayajawahi onekana duniani yaanze. Kwa sababu mbona wanamtangaza Samia kwamba yeye ndio mshindi wa kiti cha urais kipindi ambapo uchaguzi haukufanyika? Watanzania ambao waliamkia asubuhi kuandamana kuelekea Ikulu ya Tanzania, Samia aliposikia kwamba Watanzania wako njiani wanaelekea Ikulu, kumbe kipindi ambapo alitoka Kenya alielekea Ikulu, akaita ndege ya kijeshi haraka sana, na hiyo ndege ya kijeshi imemtorosha kutoka Ikulu ya Tanzania, haijulikani mahala ambapo imeenda. Kwanza kabisa angalia halaiki ya wananchi ambao walikuwa wanaelekea Ikulu ya Tanzania.
Wananchi walipokuwa wanaendelea kuchoma tiles barabarani, kuchoma vitu barabarani, wakielekea ikulu ya Tanzania, inaonekana Samia aliambiwa kwamba usalama wako haupo sawa. Ndio hao Watanzania, maelfu ya Watanzania wanakuja Ikulu. Akaitisha ndege na imemtorosha jinsi ambavyo tunazungumza sasa hivi. Ametoroshwa kutoka Ikulu na ndege ya kijeshi, haijulikani anakopelekwa. Watazamaji ambao mnaendelea kunitazama, Samia alikuwa anatumia udikteta. Hakujua kwamba udikteta wake utampeleka mpaka hapa mahala ambapo anaagiza ndege la kijeshi ili kumtorosha kutoka Ikulu ya Tanzania. Alikuwa anafikiri kwamba wananchi wa Tanzania wanacheza. Waswahili walisema kwamba mzaa mzaa utunga uzaa. Alifikiri kwamba sasa wananchi wataendelea kuandamana, wachoke waende nyumbani. Ukiona rais ametoroshwa na ndege kutoka Ikulu, ndege ya kijeshi, inapaswa uweze kujua kwamba mambo yamekaa magumu. Mnanielewa? Samia angegundua mapema kipindi ambapo wananchi walienda kuchoma hoteli pamoja na magari ya mtoto wake Abduli upande wa Arusha. Kiburi na udikteta wa Idi Amin Mama Samia Suluhu wa kupiga viongozi wa upinzani marufuku wasishiriki uchaguzi umeweza kumfikisha hapa mahala ambapo anaitisha ndege kumtorosha. Biashara Tanzania nzima zimechomwa kwa sababu ya kiburi na udikteta wake Idi Amin Mama ambaye ni Samia Suluhu. Tanzania imezama kwa sababu ya Idi Amin Mama ambaye ni Samia Suluhu. Kwani angewaruhusu, angeshusha kiburi chini, ashushe tamaa ya uongozi chini, awaruhusu viongozi wa upinzani kugombea kiti cha urais, Tanzania ingekuwa mahala ambapo ilipo sasa hivi. Kuna viongozi ambao wanachaguliwa, wakifika kwa uongozi wanapata kiburi. Mtu kama vile Samia hata kwanza hakuchaguliwa, alichukua kiti cha marehemu. Tanzania tunawapongeza kwa yale ambayo mnayafanya. Mkiona rais ametoroshwa, jua maji yamezidi unga. Hebu jiulize, hiyo tume ya uchaguzi ikimtangaza kwamba Samia ndiye ameshinda, ni kipi ambacho kitatendeka Tanzania? Amekuwa akijificha Kenya. Sasa alipoona Hussein Mwinyi ameshinda, akarudi Tanzania. Amefika Tanzania, wananchi wameamua kwenda Ikulu.
Aliposikia kwamba wanaenda Ikulu ameamua kutoroka. Haijulikani mahala ambapo amepelekwa. Anaweza akarudishwa Kenya, anaweza akapelekwa Uganda, anaweza akapelekwa Somalia au Sudani aende kukaa pale. Tamaa ya uongozi ndiyo imeweza kurudisha Tanzania nyuma. Wacha nikuulize mpenzi mtazamaji, kufuatia kinachoendelea Tanzania, una lipi la kumshauri huyu mama ambaye ni Idi Amini Mama Samia Suluhu? Tupe maoni yako kwenye comment section, nitakuwa nasoma kila ambacho nakisema.